Nishaongea nawe mara kadhaa ndugu yangu. Na angalia sasa. Leo amekukuta. Unafikiri unafanyaje? Unafanyaje vile kakaangu? Siku zote asosikia la mkuu vunjika guu. Kaka, jela inakuita. Inakuita kaka, jela.
Dada sasa ukiwa unaongea hivyo unanikosea. Mimi ndo kupigia simu ili uje tushirikiane katika jambo hili. Unafika ndo kwanza unaanza kuniletea malumbano tena.
Sitaki unijibu chochote. Sitaki unijibu chochote, wacha tutakosana. Nilikuwa nakwambia hicho unachokifanya kakangu sio mapenzi, sio mapenzi.
Dada, nimekuita tuje tusolve tatizo, nimekuita tunakuja kulia tena. Dada, kama kulia mimi nimelia, dada nimelia sana vya kutosha.
Unafanyaje?
Kwa maana nimekuita dada yangu. Tuangalie tatizo tunalisolve vipi. Mimi akili yangu sijui nafanya nini dada yangu mpaka muda huu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mi siendi bwana, nimechoka. Yaani kote huko tunazula tunatembea, tunaenda wapi sasa?
Unazungumza nini wewe?
Mi siendi kokote SureJ, nimechoka tafadhali. Yaani hapa nataka nirudi nyumbani sasa hivi. Maana mambo umeyataka mwenyewe, sijakulazimisha. Ni wewe mwenyewe hivi vitu umevitaka mwenyewe, umeoa mwenyewe, yaani hii kesi ni yako. Naomba uniondoshe kabisa kwenye hii kesi.
Tukifanya ujinga, hii kesi ni kubwa, tutaozea jela. Alafu sio mbali sana, ni hapo tu tunatokea sasa hivi hapo barabarani, tunachukua usafiri tunaondoka. Eh?
Kumbuka yule ni mkeo, sio mke wangu mimi, ni mkeo wewe. Wazazi wako wanakujua wewe, kwa hawanijui mimi. Au utachagua mwenyewe uondoke huko peke yako, au muende kule kwako kakamati na mapolisi. Mimi sasa hivi nataka kwenda nyumbani.
Tausi, kumbuka yule mwanamke amelala usiku mzima nyumbani kwako wewe. Pale nyumbani kaja tu for a short time, na lililotokea limetokea. Mimi na wewe tunahusika ujue. Usijisahau, tutaozea jela. Fanya tuondoke.
Mimi naomba tunirudi nyumbani. Hii safari imekuwa ndefu kiasi cha kwamba ni siwezi tena kuendelea huku nakotaka tuende. Eh?
Sawa. Nafikiri nimepata wazo. Oh. Pale nyumbani kwako hakuna anaye pajua. Nafikiria mimi nitoke na wewe, labda twende pale nyumbani kwako. Mimi nitakaa ndani kwako siku zote, huku nikiendelea kufanya mchakato wa kuona ni jinsi gani tunajinasua kwenye hii kesi. Nikipata nafasi ya kuondoka mimi nitaondoka tu, lakini hebu tufanye hivyo basi, inaweza kusaidia pia.
Hivi unajisikia lakini unachokiongea? Wewe ni muuaji, wewe ni mhalifu jamani, eh? Yaani mimi nikuchukue wewe nikupeleke nyumbani kwangu ili mapolisi waje nikamate na mimi nikaozie jela, si ndo manake? Sikia, siendi na wewe na nyumbani kwangu hauendi. Na sasa hivi ninavyokuambia naondoka hivi naenda nyumbani. Na sitaki uje.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika.
Tausi. Hey.
Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia.
Kaa jinga eh?
Yes. Samahani, vipi wagonjwa wetu?
Ni kuhusu hawa wagonjwa wawili, si ndio?
Ndio.
Actually mna bahati kwa sababu mmewahi, lakini kama mngechelewa hali ingekuwa mbaya sana. At least mmewahi, so kwenu pole, acheni tuendelee na kazi. Baadaye.
Wanaendelea vizuri? Na yote unataka wewe. Nilikwambia kaka yangu, leo angalia tunavyohangaika kwa hospitali.
Sasa dada yangu, huu muda sio kupigana kelele. Tusipigane kelele mahali hapa. Sawa? Ni kukaa na kuangalia tunafanyaje.
Wewe una lawama, yaani kwako una lawama kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui kama wamekufa au wazima. Ah, endelea, unajua nini?
Dokta sio amezungumza. Dokta sio amezungumza. Jaribu kuwa pole, sawa? Jaribu kuwa pole. Sasa lawama mwisho wa siku hapo tutaparukiana hapa, tutatibua mengine tena.
Nipo kando ya shimo nililochimba, hatua moja tu, sioneni tena njia. Ushetani umetawala
Dada, sio kama nilikuwa nashindwa kupokea simu yako. Sema kuna mtu nilikuwa nazungumza naye nikashindwa kuipokea simu kwa wakati. Vipi wagonjwa wanaendeleaje hospitali?
Kiukweli kaka yangu ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia tuwashukuru wale madaktari waliosababisha mpaka sasa hivi ndugu zetu wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri, lakini hali ya yule mjamzito kidogo ilikuwa mbaya sana. Kwa juhudi zao wamepambana walivyopambana, lakini kwa bahati mbaya mtoto tumemkosa. Ila mama anaendelea vizuri na mgonjwa yule mwingine pia wanaendelea wote. Ila kaka, kuna kubwa.
Nini tena?
Bili iliyotoka pale ni kubwa. Kwa hali ya familia hii ninavyoijua, sidhani kama tutakuja kufanikiwa.
Nilijua tu dada yangu, nilijua tokea mwanzo hali itakuja kuwa tete. Kiukweli dada yangu, mimi sikufichi, ndani sina akiba hata senti, sina akiba yoyote dada yangu ndani kwangu. Pesa niliyokuwa nayo ni ile tu tulipofikisha hospitali.
Na yote umetaka wewe kaka yangu. Laiti ungekuwa unafanya kazi na kujiwekeza viakiba ndani, wala yote yasingetokea hayo. Leo kiko wapi? Tunaanza kuombaomba mitaani. Kazi ulikuwa unazifanya unalewa, unapata pesa unalewa. Sikutia na aibu huko. Leo utamfuata nani wewe akakaa chini akakusikiliza na akakuazima hela yake?
Ni kweli dada unachokizungumza. Sawa dada, lakini unavyoongea hivyo muda mwingine unakuwa unanikosea. Mimi laiti kama ningekuwa na pesa yoyote, mimi janga hili hapa ningelimaliza mimi. Nisinge hata kukusumbua wewe kwamba dada anahitaji unisaidie kiasi fulani cha pesa. Ningekuwa mimi nishamaliza, lakini unavyoanza kufumbua mambo mengine kwamba pombe sijui na nini, hapana dada yangu. Kuna wazo nimepata.
Wazo gani?
Hapa nawaza nikazungumza na daktari, maana yule daktari ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na imani nikienda kumuelezea tatizo langu hili anaweza akanisaidia.
Ni wazo zuri, lakini unajua kiasi cha pesa ni kikubwa sana.
Sawa, najua, lakini na imani atanisaidia. Basi sawa, ngoja nikapigane na yeye. Au mlango huko kwanza?
Nipo kando ya shimo nililochimba, hatua moja tu, sioneni tena njia.
Oh.
Ushetani.
Naam, sawa sawa.
Ndio dokta.
Niambie.
Samahani kwa usumbufu, maana nimekusumbua, ulikuwa umepumzika kidogo. Cha kwanza dokta, nipende kukushukuru. Sikutegemea kama wagonjwa wangu mpaka dakika hii wangeweza kuendelea vizuri, haswa yule aliyofanyiwa upasuaji. Nikupongeze sana kwa juhudi ulizozionyesha.
Ah, sijali.
Na jambo kubwa dokta lilolileta mimi hapa, kuna kitu ambacho nimekuja kwako upate kunisaidia kama mwanaume mwenzako.
Okay.
Nimefeli gharama za kuweza kulipia ili wagonjwa wangu watoke. Nimejaribu kuhangaika huku na huku kwa ndugu na marafiki, sijapata mwafaka, na mimi nilipo hapa sina hata pesa. Nikaona sina budi nikupate dokta, nijaribu kidogo uweze kunidhamini ili angalau wagonjwa wangu watoke hata kwa riba.
Mr. Shasha, unajua hichi kitu ni unprofessional. Yaani jambo la hospitali tunakuja kutujadili nyumbani. Does it make sense? Lakini kwa kuwa wewe nakufahamu, it's okay. Wataka msaada gani?
Nilikuwa nahitaji kiasi cha pesa ambazo niweze kulipia wapate kuruhusiwa.
Lakini you know, it's a lot of money. I don't think kama utaweza kulipa kwa wakati, na hii pesa naitoa kwenye mfuko binafsi. Are you sure utanilipa?
Nitakulipa dokta, nitakulipa.
Are you sure?
I'm sure dokta, nitakulipa kwa wakati, maana nimekosa namna nyingine, nimekosa njia nyingine ya kwenda kwa mtu yoyote, nikaona wewe ni mtu sahihi.
Lakini nitakutumia pesa kwenye simu yako, wewe ndio utalipa. Imeeleweka?
Nitashukuru sana, ila nakuahidi tu ndani ya wiki 2 wiki 3 pesa yako nitakurejeshea.
Okay, sawa. Siku mwema.
Tausi, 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 nifungulie basi.
Nani?
Sule hapa, Sule, Sule. Nifungulie basi, huko nje sio salama.
Sawa, zunguka basi.
Ile kufumbua fumbua, moyo kaugawa vipande vipande, nachomwa na jua, shilingi imegeuka kipande.